Shule ya Sabato, na kama jina lilivyo, shule ya Sabato. Kwa hiyo tunazungumzia shule, na katika shule kuna taratibu zake, kuna mfumo ambao unaongoza shule iitwe shule. Kwa hiyo tunapokuja hapa kanisani, masaa yale ya asubuhi yanaitwa shule, na hii shule ina mkuu wake, na mkuu wa hii shule ya Sabato ni Yesu Kristo peke yake. Na chini ya Yesu Kristo sasa tuna yule anaitwa Sabbath School Superintendent, na huyu sasa ndio tunajua sasa ndio kiongozi wa shule ya Sabato. Huyu sasa ndiye headmaster. Tumewahi kusikia hii kauli kwamba shule ya Sabato ni moyo wa kanisa na darasa kamili. Kwa hiyo sharti ufahamu kama shule ya Sabato ni moyo wa kanisa, moyo una kazi gani katika mwili wa binadamu? Ni kupump damu katika mwili mzima, ili damu izunguke katika mwili mzima, katika zile vessels. Unajua kuna vessels ambazo zinasambaza damu kwa mwili. Kuna zile kubwa na kuna zile ndogo. Sasa kazi ya moyo, kishika hivyo unasikia moyo unadunda. Lakini sasa moyo ukiwa na kirusi, moyo ukiwa na tatizo, inatokea kwamba basi ukitangazwa una ugonjwa wa moyo, utaona prayer request kwa hiki kibox hapa, ukiwa na ugonjwa wa moyo, kwa sababu basi utakuwa sasa mguu wako mwingine uko kaburini na mwingine huko hapa nje, na pengine kama wewe ni wa kutoa wasia utatoa mapema kwamba hii shamba upande huu wa chini yule kijana mkubwa atapata, upande wa juu moyo una tatizo. Sasa shule za Sabato nyingi ziko kwa intensive care unit, ziko katika chumba cha wagonjwa mahututi. Ukiona kanisa lina tatizo, ukiona watu wamerudi nyuma kanisani ovyo ovyo, ukiona watu wanakuja kanisani huku wanajikokota kama vile kokoto inakokotwa ndani ya troli, ujue shule ya Sabato iko katika mahututi, chumba cha wagonjwa mahututi. Kwa hiyo tuko hapa tutiane makali, tujue namna ambavyo tutahakikisha shule ya Sabato inafanya la mno, inafanya lile ambalo linapaswa ili iwakilishe Mungu, kwa sababu shule hii ya Sabato ni shule ya Mungu, inafaa iakisi sura ya utukufu wake Mwenyezi Mungu. Shule ya Sabato. Na kama nilivyosema, headmaster. Unajua kuna watu wanang'ang'ana wawe church elders, mtu akiwekwa shule ya Sabato eti yeye ndio atasimamia shule ya Sabato, anasema nimedharauliwa, ningepewa kufanya hata kazi kama ya church elder ndio ningekuwa kama ninaheshimiwa. Lakini ukifanya hii kazi kwa uaminifu, ni kazi kubwa na tena ya kuchosha, hautauliza maswali.
Lakini kwa sababu hauijui, unafikiri ni kazi ya kusimama hapa unatangaza kwamba nani ataomba Sabato ijayo. Wewe unafikiria kwamba kazi yako imeishia hapo. Ni kazi kubwa na nyeti, kwa sababu inaitwa shule. Na hii shule tulipokuwa tunazingatia somo lile la Adventist Education, tuliona kwamba kiini cha elimu ya kweli, kiini chake ni Yesu Kristo. Na katika hii shule ya Sabato, kiini cha shule ya Sabato ni Yesu. Sasa kiongozi huyu wa shule ya Sabato anaitwa Sabbath School Superintendent. Ana kazi kubwa. Hata hivyo ana wasaidizi wengine wanaitwa assistant superintendent anayesimamia evangelism. Ana pia mtu ambaye anasimamia membership. Na pia kanisa linaweza likakaa wakaona mtu ambaye anahitajika pia awe msaidizi wa kusimamia ngazi fulani. Sasa katika kanisa kuna membership, kuna watoto hawana membership ambayo iko kwa kitabu, church logbook. Hata hivyo pia kuna watu wengine hawana membership. Kuna wale wako na pengine wanawake 5, 6 wanakuja kanisani. Mkuu wa shule ya Sabato anafaa ahakikishe register yake ni comprehensive. Unajua karani, church clerk huwa ana logbook ambayo inaonyesha watu waliobatizwa na wanahusika katika zoezi la Pasaka. Lakini mkuu wa shule ya Sabato ana register ambayo ni comprehensive. Register yake ina watu wote ambao wanahudhuria kanisa hilo, wale waliobatizwa, wanaotumia Pasaka, watoto na wale wengine ambao wanahudhuria kanisani lakini membership yao haipo. Kuna wakati serikali inauliza watu mko watu wangapi? Ukienda katika rekodi ya serikali utashangaa. Kuna wakati hapa South Nyanza rekodi ile serikali inasema ni karibu zaidi ya watu milioni 1 wale ambao ni Waadventista wa Sabato. Lakini wale ambao tuko nao tukiulizwa, unaenda kwa church register unasema watu tuko na wao 1,000, 1,000. Lakini ukienda hata kwa government record hapa utashangaa wale watu ambao wanajiita ni Waadventista wa Sabato wanaenda kanisani ama hawaendi, ni wengi sana, ni wengi. Wala affiliation wanasema SDA, lakini ni kama yupo yupo tu, yupo hayuko makini sana katika kuabudu. Sasa membership inafaa ukijua kila mtu ambaye anashiriki katika hilo kanisa, yule ambaye yuko hapa na yule ambaye yuko shuleni, itakuwa rahisi mchunge kundi ambalo tunalifahamu. Unajua huwezi ukachunga kundi ambalo haulifahamu. Yesu anatajwa kwamba yeye ndiye mchungaji mwema, ndiye mchungaji mwema. Yohana 10 fungu la 11 hadi 16, Yesu ndiye mchungaji mwema, anajua kondoo wake kwa majina, kwa majina. Ni shilingi 100, tunaomba pesa yako this time. Watu lazima wasaidiwe kwenda mbinguni. Kwa sababu kuna vitu vingi vimewazuilia wasinunue hiyo lesoni, lakini pesa wanayo daima dawamu. Unaona wanafunzi wa Yesu wengine hawakuwa na kisomo, lakini walikuwa na bidii, na ndio sababu tunasoma message ya fisherman. Watu wengine mumesoma, mumefika form 4, mnakaa kama sanamu ya Nebukadneza kwenye madarasa.
Lesoni hamuna, hamwezi kuchangia chochote, yani hamukai katika hali ya kukua. Kwa hivyo kaa mbuni njia kuhakikisha kwamba wale watu wanaelekezwaje kwa madarasa 6 mpaka 8, wajue madarasa yao ni yapi. Kama mtu hajui darasa lake, si ataenda kwa darasa lolote lile. Tena anaenda mahali ambapo anaona mwalimu ni makini kidogo. Walimu wale wao wanakutana Ijumaa, wanaweka hoja zao pamoja, wanashapeniana kwamba zile hoja they can reason at the par. Ili mtu asije akasema wacha niende kwa lile darasa, yule mwalimu ndio anafundisha vizuri na huyu mwingine ni stammerer. Sio kwamba ni stammerer tu, lakini anafundisha vitu vya kwake tu. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya kutupa shule ya Sabato ambayo wewe mwenyewe ni mwalimu mkuu, na chini yako tuna mkuu wa shule ya Sabato na wengine wanaosaidiana na yeye. Tunaomba kwamba tumakinike katika kuboresha shule hii ili ilete heshima, sifa na utukufu kwa ajili ya jina lako na kukuza kanisa na kizazi kipya cha kanisa ambacho kitachukua nafasi yake katika utume kanisani na ulimwenguni. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Kuhego mpo? Njoo kwa wimbo. Nitembee nawe Mungu alivyotembea Enoki, mkono wangu ushike, unene nami kwa pole, ingawa njia sioni, Yesu nitembee nawe. Siwezi tembea peke, pana dhoruba mbinguni, mitego ya miguu elfu, adui wengi hufichwa, uitulize bahari, Yesu.
Haitawezekana kwa sababu kila mtu atakuwa anafuatiliwa yuko wapi. Kama ni mgonjwa inajulikana kwamba ni mgonjwa. Hata wale ambao huwa hawapigi ripoti kwamba ni wagonjwa lakini wanalaumu, mtawagundua kwamba mtu aliugua ama ni kitu gani kilifanyika. Na wale ambao huwa wanaenda ugeni wataona aibu kwamba sasa watakuwa wanakutwa kwamba walienda ugeni, wanasaidiwa kukua. Kwa hiyo kazi ya darasa pia ni kuhakikisha kanisa linakuwa kupitia kwa vile vikundi mbalimbali, kila kikundi kikikazana kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo kanisa at large, kanisa linakuwa na afya ya kiroho. Sabbath School Council inataja hii haraka haraka, ina watu hawa: Sabbath School Superintendent ambaye ni chairperson, assistant superintendents wale ambao nilikuwa nimetaja pale juu, alafu karani wa shule ya Sabato, viongozi wa makundi ama action unit, wale viongozi nilitaja pale juu kwamba kuna viongozi wanne wa action unit, alafu kuna investment secretary, kuna vacation Bible school director, kuna children ministry coordinator, kuna personal ministry director, alafu pastor ni ex official. Sasa wacha nitaje jambo fulani, alafu Nifungashe virago kutoka hapa. Mimi ninashindwa kwa sababu kanisa kama shule ya Sabato ni shule, ni shule. Mwalimu mkuu lazima ahakikishe walimu wako wanafunzi wako na teaching and learning materials. Na teaching and learning materials. Lesoni, tuna yale masomo ya darasa la watoto, tuna somo la nchi za mbali. Lazima uhakikishe kwamba haya masomo yawepo kwa kuhimiza watu at close range, sio kutangaza hapa. Wacha niwaambie, mko watu wanane kabisa, watu wanane wawashinde kuhakikisha kwamba kila mtu amenunua lesoni. Mimi nitahakikisha hata kama haupendi, hata kama haupendi, lazima utanunua watu nane na kuomba pesa ya lesoni hapa. Hata sitakuja kutangaza hapa eti lesoni iliisha. Sasa unaona watu wengi sana kanisani hawajakaa hali ya kukua, na tumekuja mada teule yetu inasema kwamba kukua katika Kristo, na ili kwamba uwe mmishonari wa kwenda lazima ukue katika Kristo. Kwa hivyo lazima hakikisha hiyo kengele ya mwisho. Asante. Sasa hakikisha kwamba muna masomo yote. Himiza watu, hata washiriki ni vizuri wafahamu somo la nchi za mbali sio halifai kuwa moja. Kila mtu anafaa awe na somo la nchi za mbali nyumbani kwake. Unajisomea nyumbani kwako somo la nchi za mbali, unaona vile visa vya nchi za mbali vinaendaje. Ninasoma haraka haraka, nina nukuu tu kwa haraka haraka. Petro wa pili 3 fungu la 18. Lakini kueni kwa neema na katika elimu ya kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Kazi kubwa ya shule ya Sabato ni kukuza ushirika na kufundisha washiriki wamakinike katika neema na katika elimu ya kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Somo libarikiwe kwa jina la Yesu. Simame tuombe. Muda unaisha, umenipigia kengele mara mbili. Alikuwa.